Sikilizeni huko.
Na hakuna kufunga mlango. Ajabu uliachwa wazi kwangu.
Imbeni nyimbo jamani.
Ajabu uliachwa
Hapa ombeni.
Kwa mambo yote. Alitufundisha mambo makuu, alihakikisha wokovu wetu.
Msifu, tunasikia, msifu, msifu, wafurahi na uje kwa Baba Yesu Bwana.
Watu
Kwa mambo yote.
Maliza kitambaa na kusanya hapo.
Na uende msalaba ni mnyonge.
Sasa vitambaa, Rena. Leta vile vitambaa. Kitambaa kilichotumika unaleta. Hii ni mali ya mtu. Used.
Ewe mwana wa
Leta. Leta. Leta miwili. Ana.
Tumaini tu, ewe mwana wa Mungu.
Sisi ndio tunajitafutia mabati. Leti.
Wewe usisahau.
Hapo ni unyama. Ana kidonda.
Raha yangu na mwili
Mabati.
yako ni wewe, nakutumaini tu, ewe mwana wa Mungu. Niponye sasa Bwana kwa damu yake sasa.
Yaani wasina.
Uko wema. Uko
Kifo chako Mwokozi uliyekufa, nawe ndiwe Mungu. Kifo chako ni kwa dhambi, ziondoe zangu.
Sasa
Msalaba hata mji wa Zulu nitembee nawe.
Huu mguu hii kwa sababu ni kazi ya Yesu. Uoshe vizuri, mtu wa Mungu. Hii ni kazi ya Yesu. Kwa hatuna budi kutengana, Mungu anatukuzwa.
Bwana.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio meza ya Bwana. Tunafanya hivi kwa ajili ya ukumbusho wa Bwana, lakini kielezo tu cha kujinyenyekeza. Tufanyapo hivi, nasema huu ni ukumbusho.
Chukua wazima wazima. Tubado.
Letera watu.
Moja.
Huduma hii ni huduma ya unyenyekevu ya kuonyesha kwamba tuko tayari kutumikia. Hivyo tusaidie tukawe tayari kufanya hivyo kama Yesu alivyofanya, ili kwa utumishi huo wa unyenyekevu hatimaye tupate uzima wa milele. Namwombea mzee wa kanisa, ukamsaidie apate utumishi wema katika kazi yake, msaidie pamoja na familia yake, uwalinde na kuwatunza na kuwapatia amani. Siku ya leo ikawe siku pekee na ya kumbukumbu ya kwamba Bwana hata kwa mahitaji yake ya mioyo, yeye pamoja na familia yake uliwapatia. Tunaamini utafanya hivyo na kuzidi katika jina la Yesu.
Tunaomba sasa tuwezeshe wote kama tulivyosimama hapa, tusimame matendo mchana wa leo namna nyingine ya kushiriki, tunaomba tushiriki ile meza ya Bwana. Hata siku nyingine ikitokea kwenda kushiriki Baba, tukashiriki pamoja na Bwana. Mchana wa leo tunajikabidhi kwako, tunaomba ututegemee kwa jina la
Asante Mungu wetu kwa kuwa pamoja nasi katika huduma hii, jina lako litukuzwe. Zaidi Yesu, tunakuomba katika meza hii ya Bwana, tunaomba ushirikiano mwema ili kuturudishia amani, upendo na ushirikiano. Zaidi ya yote.
Amen. Mwenyezi Mungu mtakatifu, Mungu mwenye upendo kwa viumbe vyako Baba, tunakuheshimu
Amen.
sababu sisi watoto wako tunakuja mbele zako. Kiuhalisia sisi watoto wako tunatanga mbali na mapenzi yako.
Mm.
Tunahitaji damu ya Yesu iliyomwagika msalabani msaada wetu. Tunahitaji msaada kutoka kwako.
Mm.
Tunapoenda kufanya huduma hii ya ukumbusho kwa kula mwili wako na kunywa damu yako, kama ulivyoagiza kwamba tufanye hivyo kwa ajili ya ukumbusho wako hata ujapo.
Mm.
Tunapoenda kufanya tendo hilo, ikawe ni mojawapo ya kututakasa na kututenga mbali na dhambi.
Amina.
Baba, tuseme nini? Lakini tunaacha mapenzi yako hata ndani ya mioyo yao wahitaji pamoja na sisi kwamba tunahitaji damu yako. Unapokuja mara ya pili, tukute tukiwa tumejiandaa kwa ajili ya kupokea ufalme wako.
Mm.
Acha mapenzi yako yatimizwe, tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu.
Amina. Takatifu, Muumba mbingu na nchi, chemichemi, bahari na kila vilivyomo, tuna kila sababu, mfalme wa amani, ya kuliinua na kulisifu jina lako, kwa sababu mapenzi yako yametimizwa vizuri sana. Asante kwa kutupatia nafasi hii tena ambayo sasa tumepiga magoti mbele zako tukiwa hatufai, tukiwa wenye dhambi, lakini lengo la makusudi ni ukumbusho wa kula mwili wako kwa ajili ya kusogea karibu na wewe. Hivyo Yesu, tunaomba tusogee karibu nawe, nawe utupokee na ukatuumbe upya na jina lako likatukuzwe. Mungu wetu na Baba yetu, makosa ni mengi, lakini kwa sababu ulisema mtafanya hivi kwa ajili ya kuungama, kwa ajili ya kujipatanisha nami, nasi tumefanya hivyo.
Washiriki wote ambao tumefanya hivi, tunaomba Yesu katika kanisa hili la Rugese, Mungu wetu ukatupokee, na utakapokuja mara ya pili tuweze kuulisi ufalme wako. Tunajiweka mikononi mwako tukiomba uendelee kutusaidia katika huduma hii na inavyoendelea, na yote tuliyoyaomba msamaha, umeketi katika mkono wa kuume kwa ajili ya kutuombea sisi hatufahamu. Kwa yale yote tuliyoyasahau, Mungu wetu katujalie kuyafuta na ukatumbe upya na jina lako likatukuzwe sana. Asante kwa sababu umesikia. Tunaomba mapenzi yako yatimizwe katika mchana wa leo, kwa jina lako Yesu Kristo, amen.
Nishike nili mchafu naja, nioshwe nisijafa, nikungojapo chini na kwenda kaburini, roho yangu na iwe lahani mwako.
Tunakushukuru Mungu kwa huduma hii tunapoenda kuikamilisha sasa. Uwepo wako pamoja nasi, tusaidie kutakasa maovu yetu ili tuweze kufaa katika ufalme wako. Naomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen. Nakubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Ni nzuri.
Aisee, leo nimeona kwenye kanisa letu kuna hii huduma ya kutawazana miguu. Kwanza kabla ya yote, nipende kukuuliza wewe unaitwa nani na ni nani katika kanisa hili?
Mimi naitwa Gorodian Silvanus, ni mzee wa kanisa hili la Rugese.
Ndiyo,
Na katika huduma ya leo tumepokea katika Agano Jipya kama Yesu alipokuwa na wanafunzi wakati akielekea kumaliza huduma yake, tunaona akibadilisha mabadiliko fulani ya huduma hii.
ndiyo, ndiyo.
Katika Agano la Kale ilifanyika kwa kuchinja wanyama na kutoa dhabihu, lakini Yesu alipokaribia kumaliza huduma yake ya ukombozi, aliwaambia wanafunzi waende kijiji kinachowakabili na hatimaye wataona nyumba na mtu anayechukua mtungi wamfuate, halafu waandae Pasaka.
Asante mzee wa kanisa. Sasa naomba kufahamu kwamba ili kufanikisha meza ya Bwana ni vitu gani hasa vinatakiwa kuandaliwa ili kufanikisha meza ya Bwana na kuendeleza hicho na kuendeleza jukumu kubwa la ukombozi kwa ajili ya kufanikisha meza hiyo, ilikiwa na kusudi kwamba ni kutakaswa au meza ya Bwana ni mkate pamoja na divai. Ni vitu gani hasa vinahitajika kuandaliwa ili kufanikisha zoezi hilo? Karibu mzee wa kanisa la Rugese.
Asante. Kwa zoezi hilo, neno kuandaa kuna mambo mengi, lakini kubwa zaidi ni kutengeneza mkate usiotiwa chachu kwa maana ya hamira na kadhalika, lakini pia kutengeneza juisi ya aina ya mizabibu tu, isiwe kitu kingine chochote, isiwe juisi ya ndizi au na vitu vingine, mizabibu tu na mizabibu asilia, isiwepo ya Kichina au ya aina nyingine.
Ndiyo, ndiyo. Asante. Kumbe ili ufanikishe juisi hiyo ni zabibu. Je, kwa upande wa mkate?
Upande wa mkate utatumia ngano, lakini pia utatumia mafuta na vitu vingine kama mioto na nini, ili ule mkate uive.
Asante, asante mzee. Swali lingine ni kwamba kabla hamjaingia kwenye huduma hiyo ya meza ya Bwana, ni vitu gani au ni utaratibu gani unaanza kabla hamjaanza kushiriki mkate huo na damu ya Yesu Kristo?
Asante. Ninachokiona kwenye Yohana 13 fungu la kwanza, Yesu aliwachukua wanafunzi wake akawaweka mahala fulani, akachukua kitambaa, Biblia inasema akachukua maji akawatawaza miguu. Kutawaza sio kuoga au kuosha, ni kutawaza.
Ndiyo,
Na alipokuwa akiwatawaza, Mwanafunzi mmoja aliona kama ni shida kutawazwa na Bwana Yesu kama mkubwa, akataka kukataa.
Ndio.
Mwisho akamwambia, ukikataa utakuwa huna shirika na mimi. Mwisho yule tunaona mwanafunzi kwa kukosa ushirika na Yesu alikubaliana kutawaza. Kwa hiyo alivyosema tupokezane hivyo, Yesu alisema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, na sisi pia tunatawazana miguu mmoja kwa mmoja, kwa maana ya mimi napokutawaza miguu wewe ninajishusha kwako, hata kama nakuzidi umri au unanizidi umri, na wewe baadaye unanitawaza na unanifuta kwa kitambaa, ikiashiria kile kitendo cha kutawaza kinamaanisha dhambi zinakuwepo ndogo ndogo, zinafutwa kwa kunawa, kama vile mtu ambavyo akichafuka mikono ananawa, ila akichafuka mwili mzima anaoga.
Ndio.
Kuoga kunawakilisha ubatizo, kunawa kunawakilisha huko kutawaza. Kwa hiyo tunatawaza tukiwa na maana ya kunawa dhambi ndogo ndogo.
Asante. Sasa muda huu naona tumemaliza kunawa au kutawazana, na baada ya hapo tunaingia katika huduma gani ili kukamilisha kipindi hiki cha sikukuu ya meza ya Bwana au ya Pasaka?
Nakushukuru ndugu mtangazaji. Hapa ninachokiona tunaenda kusoma neno kama lilivyoandikwa. Yesu akaumega mkate akawapa wanafunzi wake, akakibariki kikombe pia akawapa wanafunzi wake. Na baada ya hapo tunaimba wimbo. Tukimaliza tumemaliza na tunatoka tumetakasika, tunakuwa na uhakika kwamba Mungu ametusamehe dhambi zetu na maisha yataendelea.
Asante. Mungu akubariki na nikutakie huduma njema.
Amina. Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndugu mtazamaji, hawa ndo watu maalumu ambao wamejiweka wakifu kwa ajili ya kuwahudumia watumishi wa Mungu waliopo kanisani hapo. Baada ya hapa wataingia kwa ajili ya zoezi la kuwahudumia katika sikukuu hiyo ya Pasaka. Asante. Mungu awabariki katika huduma yenu.
Amina.
Amen.
Wangu.